Mwanaume mmoja amethibitishwa kufariki dunia ghafla katika mgahawa mmoja huko Mombasa, pwani ya Kenya. Tukio hilo lilijiri mwishoni mwa wiki iliyopita ambapo alisemekana alianza kwa kuzimia ghafla kisha akakata roho akisubiria chakula. Kwa mujibu wa mashuhuda, jamaa huyo alikuwa akisubiria chakula kabla ya kuanguka kisha kukata roho muda mfupi baadaye. Wale waliokuwa wakizungumza eneo la tukio walihusisha kifo hicho cha ghafla na njaa ambayo huenda jamaa alikuwa akihisi.
Ni customer amefanya oda ya chakula, chakula haijafika, amekufa.
Sasa nini pungue, unga ama nini? Naomba bei ya unga ipungue, maana ni njaa imemuua.
Polisi walifika eneo la tukio mara moja baada ya kufahamishwa kuhusu kisa hicho. Waliokuwa eneo la tukio walihojiwa ili kuwapa polisi taarifa kamili. Mwili huo ulisafirishwa hadi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani ambapo uchunguzi wa maiti huo utafanywa. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.